Yesterday I was with the boys club. Kuna boys club yetu, by the way, ndugu zangu, ambao tuna meet over coffee and we have a conversation.
Ndio. Ndio.
So wakati ambapo tulikuwa tuna have a conversation with the boys club, something came up. Na kuna mmoja akauliza akasema, by the way, as men, hii hustle yote ambayo tunaipiga, is it because we are doing this for women or we are doing this to develop ourselves as men? It was a very big discussion, nikaiacha hapo nikasema we will take it tomorrow tubonge. Na tunataka kuulizana asubuhi ya leo. For the men out there, wakati ambapo unapiga hustle yako, are you doing it because you want to develop or you are doing it for the women out there?
Ndio.
And for the women, mnadhani ya kwamba hii hustle yote ambao wanaume wanapiga hapa ni ya kujiendeleza au bado hii pesa yote inakuja kwenu?
I had hiyo nishaisikia hiyo argument hususan, and I'll quote this person, ni Hassan Omar, my best friend, eh? Alikuwa ananiambia, unajua hii mihangaiko yote una yani it all revolves around one thing. Unaelewa kwa nini unahangaika? Ukiangalia sana sana sana,
99.9%.
yeye kulingana na vile ambavyo alikuwa amefikiria ni kwa sababu ya tendo.
Ndio.
Oh.
Yeye alienda specific.
Oh.
Yes.
Okay.
Yes.
Oh.
Akasema hizi buduba nyingi unazifanya tu tendo.
Ni kwa sababu ya nini?
Peke yake.
Ndio maana unajituma hivyo.
Yes, ambao mimi nilikuja different nikamwambia, no bro. Some of us do it because of family.
Yeah.
Yani mimi kwa akili ninavyojua, father, mother, children.
Lakini familia ni nani?
Ndio.
Inaweza kuwa hata labda ni babako unahangaika kwa sababu yake ikuwe vizuri, inaweza kuwa watoto wako, inaweza kuwa mkeo. Mimi naiona sana, yani imeenda sana kwa kifamilia, lakini akanichallenge akaniambia kuna watu ni yeye peke yake tu na anahangaika. Anahangaika kivipi?
Ndio.
Akaniambia ni kwa sababu ya hiyo story. Lakini na mimi nikamchallenge nikamwambia kuna watu ambao labda hawana uwezo wa hayo maswala, lakini nao wanahangaika.
Wanahangaika.
Wanahangaika. Hapo kuna there's a two side of the coin hapo. Maanake mwisho wa siku vile Bwiza amesema ya kwamba unaweza kuwa wewe uko single tu yani. Uko peke yako. Na labda uko na malengo ya kunufaisha labda familia yako kule. Alafu kuna mwingine ambaye labda alipokuwa yuko peke yake alikuwa na ile morali ya maisha. Lakini amepata mke sasa,
Ndio ana
Ndio.
inabidi msukume sasa.
morali.
Na ukiangalia pia upande wa pili, umesikia watu wengi wanasema ya kwamba ndoa nyingi zimewekwa kwa sababu ya juhudi ya ile fuba ambayo ule mzee anaweka pale, sababu ya ile pesa.
Sababu ya pesa.
Kwa hivyo mambo ni magumu kwa upande wa mwanaume, lakini mwisho wa siku pia tutasema ya kwamba kina dada pia wanachangamka, wanachangia budubwa zote.
Hey. Wanachangia kwa hizi budubwa zote hizi za kuamka saa 10.
Maanake hata ukijiangalia Bwize, ule wakati ulipokuwa single, labda ulikuwa ukipata hela ni masherehe hapa na pale, kujibwaga huko na kule, lakini tangu mama zaingie na familia kidogo imekuwa ukipata kidogo nakumbuka nipeleke nyumbani.
Ah, wacha mimi nijizungumzie. Mimi nahangaika budubwa zote, sina mwanamke, nahangaika kwa sababu ya familia yangu. That is my dad, my sister and my mother. Hao ndo wananipatia morali ya kurauka every morning.
Okay.
Sasa na hiyo mtasema nini? Hebu kama tubonge.
Tusikie jamaa na bongo anasemaje. Good morning.
Good morning, Radio Maisha.
Yes.
Asubuhi ya leo baba, tunaongea na nani?
Huyu ni Morris KE auta Mayugi Kakamega.
Morris, asubuhi ya leo ukirauka kwenda kazini unaraukia wife na familia ama unajiraukia we mwenyewe?
Ai, ingekuwa najiraukia mimi mwenyewe hata siwezi rauka, naenda tu saa 7 mchana.
Kimeli Senator.
Tatu shua, habari zenyu?
Salama baba.
Nzuri.
We wazito, niwaambie kitu. Nakwambia my friend, unaona mwanaume usipokuwa na pesa ama usipokuwa unajituma, hakuna mrembo mwenye atakutamani walai.
Ndio.
Hata unajua nini? Okay, kuna shabiki hapo wa Radio Maisha huwa anaitanga nzuri nyaje my dear, suna umaisikia?
Yes.
Kwa sababu amejua nzuri ako na do, lakini nzuri kama ungekuwa na job ama ungekuwa na do haungependwa.
Nikuulize Kimeli, nikuulize.
Ameingia mitini Kimeli jamani.
Okay, okay.
Tusikie mmoja mwisho chunguli.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Walaikum salam.
Mimi mwenyewe kama kawaida nimetoka Maragoli. Maragoli napita kaunti sijui 10 na ngapi Vihiga ndio nifike Kwale Diani.
Si ati kwamba mimi napenda na si ati kwamba nilienda kuhubiri injili huko. Ni kazi kutafuta. Kuna mtu yuko nyuma yangu, mimi siwezi tafutia mke, mke sako na mikono, kwani ni kiwete? Mimi kuna yule mtoto.
Unatafutia nani?
Kuna mtoto yuko nyuma yangu, kwa maana huko nisipotafuta ataniuliza daddy yuko wapi, lakini mke, wazazi, hawa ni watu wenye wamekuwa. Kwa hivyo kuna mtoto nyuma yangu ndo anatafuta, lakini hawa watu wengine mtawa hao ni wa ziada tu.
Tuko mbele pamoja.
Ananambia rafiki yangu Ndego Gadhungu kutoka County 001 Mombasa. Ananambia tatu shua. Hii hustle nyingi sisi tunapiga sana ni juu ya vitu vitatu.
Yes.
Na ameiweka vile vinafaa kuwa. Ya kwanza ni children. Ya pili ni family, that is dad, mom and siblings.
Okay.
Ya tatu ni wife. They go in that order.
I think Ndegwa, if you don't have a degree, try get one. Umeipata sana.
Kwa mpigo.
Umeigonga ndipo sana.
Ndipo
Amesema wa kwanza wa pili ya tatu In that order.
ni children, family, mwanamke tu. Yani kwa si ndio?
Mwanamke ni Bible.
Alafu ya tano sasa sherehe.